Karibisha Samueli
Turaha ikaze Samuel n'imigisha yiwe yose.
na mibaraka yake yote waje washukuru Mungu.
Bagende.
Thank you, Holy House of God. Thank you, Jesus.
Amen.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey, uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey, Baba,
Niseme nini? Siwezi kueleza.
nimekuja kushukuru.
Baba, ninakushukuru.
Umefanya mengi
Umefanya mengi, siwezi kueleza. Baba, ninakushukuru. Nikulipe nini kwa mengi umetenda? Baba, ninakushukuru.
baraka.
Baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina.
Kushukuru. Mwambie tena baraka zako, baraka zako hazihesabiki, wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, Baba, nina sema nini Baba? Hey, niseme nini? Bali nina Bwana, niseme nini? Si bali nina hey, bali nina hey, bali nina pokea ibada yetu, pokea heshima na utukufu, bali nina oh, bali nina kushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina. Kwa kinywa chako tu muadhimishe Bwana, mwambie ninakushukuru kwa matendo yako makuu, ninakushukuru kwa rehema, ninakushukuru kwa fadhili zako. Ramasokatalaba zekatabayanderegarabosata ripokorobosa zeketerelamaya rianamosataba. Shukuru tu Mungu pamoja nami, mwambie Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru. Umefanya hili, umefanya rupi zako, umefanya hili, umefanya lile.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mimi naitwa Samueli na huyu ndo mke wangu mtarajiwa hapa.
Ni bora mcheke kwanza. Unasema hivi. Huyu ndo mke wangu huyu hapa. Ambaye nimebarikiwa na ninashukuru Mungu sana.
I was blessed with a wife, and I'm grateful to God.
Na leo nimesimama hapa.
And today I'm standing here.
Najua siku nyingi hamnioni.
I know you have not seen me for a long time.
Na kitu ambaye tulikuwa tukisubiri ni baraka ya Mungu.
And what we were waiting for is God's blessings.
Kama nyimbo ilivyosema, nashukuru Mungu sana.
Like how the song says, I'm grateful to God.
Leo nimebarikiwa na kubadilika jina.
Today I've been blessed and my name changed. Amen.
Kwa mibaraka ya Mungu na neema ya Mungu, leo naitwa baba.
And by the grace of God, today I'm called Father.
Imenibariki na mtoto wa kike ambaye ninaita Lilian,
God blessed me with a daughter.
ambaye ni mtu Mungu alikuwa ameshaniambia atanipa, ambaye ameshakamilisha na ninashukuru sana.
And this child God had promised me, and he has fulfilled his promise, and I'm grateful to him.
Siwezi nikasema mimi kwa ajili furaha mingi, lakini ipo siku nitaongea sana.
I cannot say much because I'm very happy, but there is a day.
Lakini leo ni siku ya mke wangu ambaye amepitia mengi
Today is my wife's day. She's been through a lot.
na anafurahi sana, na sijui kama ataweza kumaliza ile tu, atajitahidi.
And she's happy. I don't know if she's going to speak or she's going to be able to speak, but she has to try.
Acha nimpe muda na yeye aseme.
Let me allow her to speak.
Asante, nashukuru, Mungu apewe sifa sana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Leo nitaongea kwa lugha yetu.
Today I'm going to speak in my language.
Kurira si umuntu arize si kuvuga ngo abababaye gusa, n'umunezero urariza.
Mtu akilia, haiko sijui anaumia, bali na furaha pamoja inaletaka machozi.
Uno munsi ni umunsi udasanzwe kuri jewe, ku buzima bwanje ni umunsi udasanzwe, nako nzi ko nubivuga
Leo sio siku ya kawaida ndani ya maisha yangu wala kwangu. Ni siku sio kwa ya kawaida. Sijui jinsi ya kuisema.
kugira ndonge umugabo wanje.
Ili nipate mume wangu.
Ntabwo turi tuzinanye, nakuze namuzi, yakuze ntanzi, kugira duhure n'ubuntu bw'Imana.
Kukutana mimi na mume wangu ni bahati, ni neema ya Mungu tu.
Ariko twarahuye, intambara zabaye nyinshi cyane,
Lakini tulipokutana kulikuwa vita vingi.
nyinshi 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 cyane.
Vita vilikuwa vingi sana.
Ariko ndashima Imana kubera ikintu cyapanzwe n'Imana, umwana w'umuntu ntabwo ashoboye
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kitu ambacho Mungu alipanga mwanadamu hawezi kukipangua.
Ntabwo nari nzi, nawe twari dukundanye, ntabwo nari nzi ko dushika ku bugeni, jewe ndi muzima.
Sikujua hata tulikuwa kwenye relationship, mimi sikujua kama tunaweza kufunga ndoa.
Ariko Imana yarabikoze mu gihe nari namaze kwiyebura,
Lakini Mungu alitenda. Nilikuwa nimeshakata tamaa
kubera jewe ikintu cya stress naco mbona nkunda mu buzima bwanje.
kwa sababu kitu cha
Harageze igihe ndabarira Imana, oya, uyu muntu ntabwo nari ndamuzi, ariko niwe wamuzanye.
kulifika wakati nikaambia Mungu, huyu mtu mimi sikuwa namjua, lakini wewe ulimleta.
Aziye mu buzima bwanje hari ibintu byahindutse, nabaye umuntu w'ibibazo buri mwanya.
Alipokuja maishani mwangu kuna vitu vimebadilika, nimekuwa mtu wa mateso kila mara.
Ndagusabye umfashe umpe inzira asubire kugira nsigarane ubuzima bwanje na nyirabandanye ubwiwe.
Na kuomba uzuie asije, ile niendelee na maisha yangu na yeye aendelee na maisha yangu.
Ariko muko Imana yari gukora uko nayisabye, ahubwo yarahinduye ikora byo jewe sinari nzi.
Lakini Mungu, lakini vile Mungu angefanya vile nilimuomba, lakini alifanya tofauti na vile nilimuomba.
Ndashima Imana, irabigenza neza, turagira ubugeni, ariko intambara ntizaheze.
Nashukuru Mungu, vilienda vizuri tukafunga ndoa, lakini vita vikuisha.
Ariko Imana ni nziza. Uno munsi kuba nahagaze imbere nkaba mfise umwana tubyaranye n'umugabo wanje, Imana ntiyagucubahiro.
Lakini Mungu ni mwema. Leo kusimama hapa nikawa na baby na mtoto ambaye tumezaana na mume wangu. Mungu asifiwe.
Ni benshi babigwanya, ntibabishaka.
Ni wengi hawakutaka tufunge ndoa.
Si abamama, si abakobwa baragwanya urugo rwacu, ariko gushika n'uno munsi ndashima Imana yo mu ijuru.
Wamama, wadada walipiga vita katika marriage yetu. Lakini leo nashukuru Mungu wa mbinguni.
Imana ni nziza kuba yampinduye izina ikangira Mama Lilian.
Mungu ni mwema. Kwa alinibadilisha jina, akanipa jina Mama Lilian.
Imana icyubahiro.
Mungu asifiwe. Amen.
Ndashimira n'ababyeyi bose badusengeye, basengeye
Nashukuru wamama wote waliotuombea,
igihe nari mfise inda
walioniombea wakati nilikuwa mjamzito.
bwa bundi ntibiyoroshe, ntibimeze nka kwa kundi umuntu ari inkumi abyiyumvira.
Kuwa na mimba si kitu rahisi. Si kama ukiwa kijana jinsi unavyofikiri.
Ndashima Imana yo mu ijuru
Lakini nashukuru Mungu
Yampaye abantu benshi bambaye hafi igihe nari mfise inda,
Alinipa watu wengi walikuwa karibu nami wakati nilikuwa mjamzito, wakaniombea
baransengera, naho bitabaye nk'uko nari niyumviye, ariko byose ni ubugombe bw'Imana.
hata vikuenda jinsi nilivyofikiri, lakini vyote ni mapenzi ya Mungu.
Navyaye kuri operation
Nilifanyiwa operation
ku munota wa
at the last time
nyuma, ariko ndavuga umugabo wanje aravyanka, ariko ndambarira sinkeneye guhomba,
kwa dakika ya nyuma, lakini mume wangu alikuwa alikataa, lakini mimi nilisema sitaki kupoteza, acha tuache hivyo hivyo ili mtoto akombolewe.
reka gusa tubikore tugombore umwana. Ni ukuri operation iragenda neza, naho nyuma habaye ibitameze neza, ariko ndashima Imana kuba nahagaze uno munsi imbere, ndayishima ku neza yayo.
Operation ilienda vizuri, hata nyumani vilienda vibaya, lakini nashukuru Mungu sasa nasimama hapa.
Imana ihezagira abantu bose badusengeye, Imana ihezagira abantu bose badubaye hafi igihe navyaye.
Nashukuru Mungu. Mungu abariki wale wote waliotuombea. Mungu abariki wale wote walikuwa karibu nasi wakati nilijifungua.
Hariho abavyeyi baza buri munsi mu gitondo banzanira ubuyi, banzanira indya,
Kuna wamama walikuwa wanakuja kila asubuhi wananiletea chakula, uji.
ndababona nk'abavyeyi banje.
Nikaona kama wazazi wangu.
Kurongorwa kure ntibyoroshe, hari igihe wibaza mbe ndagenda hantu bigenda gute, mama wanje ntahuriyo na mukuru wanje ahari, ariko ndashima Imana yo mu ijuru yampaye abandi bavyeyi.
Kufunga ndoa mbali haviko rahisi. Ikuwa naweza mama yangu hako hapa, lakini nashukuru Mungu alinipa wengine wazazi. Amen.
Ni byinshi novuga, ariko Imana ntihabwe icubahiro muri byose.
Ni mengi ningesema, lakini Mungu apewe sifa. Amen, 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 amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asante. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo, mama huyu na baba huyu tumeanza kufahamiana, wako Burundi.
Aba twatanguranye kumenyana bakiri mu Burundi,
Kila wanapopata shida, magonjwa, mashambulizi kama amesema, wananipigia, tunaomba kwa simu.
baronse ingorane nk'uko bavuze, bama bantelefona dusenga hamwe.
Na nashukuru Mungu kwa kazi yote aliyoitenda.
Ndashima Imana ku bikorwa byose yakoze.
Hii huduma haiko tu hapa, ni huduma international.
Iki gikorwa saha gusa, ni igikorwa cha hose isi nzima, turagenda isi nzima,
Tunaenda ulimwengu mzima na baadaye tunaona matunda mahali hapa.
hanyuma tukabona amatunda ngaha.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nitaenda kumwombea sababu ya vita
Ndagenda kumusengera ku ntambara
ambavyo alikuwa navyo, ili Mungu aendelee kumlinda na kumtendea zaidi ya hizi shukrani amefanya.
yari afise kugira Imana ibandamurire no kumukorera ibirengeje amashimwe.
Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakubariki, ninakuombea ulinzi na ukingo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Atakayeinuka kwa maisha yako aibike kwa jina la Yesu. Mungu akupanue, Mungu akuzidishie baraka, nguvu, ulinzi, ukingo kwa jina la Yesu. Mungu akupe uzao zaidi na zaidi, sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Amani ndani ya familia hii, usijute hata siku moja. Kwa shukrani hizo umetoa, Mungu akuzidishie baraka na ulinzi na ukingo na familia yako yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu awabariki. Amen. Amen.